Sasa ndugu zangu, naomba nifunguke kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, na hakuna ambaye anakuja kufanya biashara Kariakoo hajajeruhiwa au hajapata shida tunaoipata hapa Kariakoo. Tumekuwa na tatizo la kwanza ni forodha. Forodha tunawaomba wafanye makadirio yao kwa usahihi na kwa uweledi, kwa sababu kuna double standard ambayo inaendelea pale bandarini, inachangia mtu huku kwenye kutoa risiti za EFD inakuwa shida. Changamoto ya pili ni mamlaka ya mapato TRA kugeuza Kariakoo ni shamba darasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka ya mapato TRA kila wakikaa wanawaza udhibiti, udhibiti siku hadi siku. Wanafikia kule, hapa ni sokoni Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wao wanafikia leo wanakuambia delivery note, kesho wanakuambia thamani ya risiti, kesho kutwa wanakuambia biashara ya cargo, mtondogoo wanakuambia anacheki store yako. Wanaajiri timu karibu 6 ziko hapa Kariakoo. Moja iko Long Room, ingine iko Kipata, ingine iko Ilala. Ni kwamba wameona Kariakoo wafanyabiashara hawastahili kufanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, rais wetu mpendwa Mama Samia alisema anatupa uhuru wa kufanya biashara, na kwenye changamoto alisema tukae kitako. Tumeona leo tumegoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja akaomba tukae kitako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara walimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na yote mazuri uliyozungumza, lakini mamlaka ya mapato Tanzania inadharau wanasiasa. Mkuu wa mkoa ameagiza operation zote zisimame, wafanyabiashara wamekosa imani naye. Wakasema tunataka tumuone mama. Kwa nini? Yanayoagizwa na kiongozi wa serikali kwa mamlaka ya mapato, wanasema leta barua. Bila barua wale ni wanasiasa, haiwahusu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, sio Mbeya, sio Mwanza, sio Arusha. Kila kona mfanyabiashara anaingia hapa lazima ashughulikiwe. Alafu bila aibu wao wanasema wanaongoza kwa kukusanya kodi mkoa, kodi Kariakoo. Ni kodi ya damu, ni kodi ya maumivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala lililozungumzwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kodi za nyuma, miaka ya nyuma, alizungumza Kagera, tukashukuru, tukapiga vigelegele na kufurahi. Lakini mamlaka ya mapato anakuambia alizungumza jukwani, tunataka barua. Hakuna mtu hajashughulikiwa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unatandikwa milioni 4, milioni 2 na rushwa ndio imekithiri. Kwa sababu katika hayo maongezi kwanza wanatuma vijana wadogo, vijana ambao sio wazoefu wakubwa TRA, wanafanya shamba darasa kuja hapa kwetu na kutusumbua wafanya biashara. Na sisi ndio walipa kodi wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna imani sana kwako kwa kitendo ulichotuonesha leo. Tangu alipokuja mkuu wa mkoa, tangu leo ulipoanza kupiga simu na kuanza kukaa na kukaa na sisi na ndugu zangu wafanyabiashara, tumetoka ofisi ya Waziri Mkuu muda huu tangu saa 7 tuko pale kwake. Tunaamini, tuna imani kubwa mno kwako. Tunakuomba, wewe ni mwakilishi wa mama, wewe ndio mtendaji msaidizi wa mama. Tunampenda sana Mama Samia. Tunakuomba utatulie shida tulizokuwa nazo. Tuna imani kubwa kwako na tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tumepata tiba ya matatizo yetu ya Kariakoo. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.